Your PIN is a business document. Ni kama bank account yako.
Yes.
Ukipatia mtu inaweza kuwa abused. Watu watafungua nayo biashara, wewe hakuna pesa unapata. Watu wameenda huko hawalipi taxes nini. At the end of the day, if that PIN is the one that was used, the liability sits with you. So your PIN is not a number to give people and dish out.
Yeah. Huh? How would that work? Like, because normally what happens is, see if nafanya biashara na mtu anaweza nitisha nini pin yangu.
Yes, mnaweza kuwa.
So akiona hiyo pin yangu, si anaweza amua kuiabuse. Let's say even if they work for a big organization and they can decide to abuse it and just go.
Yeah, and we've seen those instances, but we have tried to put in safeguards as much as possible. And I'm sure right now, even when you're registering for a PIN, kuna OTP inatumwa.
Yes.
Sisi kwetu kuna OTP, hiyo ina safeguard hiyo.
Oh. Yeah.
Juu kaa PIN yako nimetumia, unapata notification so that you confirm.
Oh, that's to safeguard.
And that OTP is valid for like 30 days.
Yes.
So that safeguards you from having your PIN abused, because we have seen instances where mtu ako na liability 800 million, ukipiga hiyo simu inachukuliwa na madam mzee, hata haelewi unaongea story gani.
Madam Mzee. KRA iko like, oops.
Tuko like, we, hii ni wrong number, lakini hii ndio jina tuko nayo na ni wewe, na tunaenda tunaangalia, unapata we huyu mama hata haezi kuwa anajua hii story ni gani inaendelea. So we've seen that, we've seen those situations. So all we are saying is people should safeguard their PIN numbers.
Because I had that at a case of a friend of mine who's, he's a sacco attendant. Ana inaitwa Kamagera. Watu wa kujaza. He was being called anaambiwa sijui ana KRA sijui pesa ngapi na biashara zake. Ako like, mimi biashara, wacha hata biashara.
Biashara yangu ni kuita.
Mi biashara yangu ni kusafirisha watu waende kwa mabiashara zao. So it was a very long back and forth, and I was trying to understand how he could be linked to something that he doesn't actually own. Okay.
It happens.
Na vile wasi hupatianaga, si kuna watu hupatiana pins zao like, hey, niaje, si unifanyie hii kitu, KRA. So because we always feel like it's not dangerous. So according to it, kupatiana logins za KRA can be dangerous, yes?
Yeah, it can be dangerous. You need to be careful. Give it to an authorized officer or your trusted agent mwenye unataka akusaidie na hiyo kazi.
Yeah.
Lakini you take responsibility. Ukipeana, whatever happens with it, you take responsibility. Lakini sahi we have really put in place safeguards. Ndio hata ukinipatia hiyo PIN yako, OTP itakuja kwako.
Okay. Okay.
Wewe utaniconfirmia so that I don't do a transaction that you're not aware of.